Dozen Selection.
Karibu sana Dozen Selection, mimi naitwa Vance tu kama kaa. Leo nakudondoshea diva mmoja ambaye ni rapper noma sana, au sio? Kuna vitu vitatu hujui kuhusiana na Frida Amani, nitakwambia baadaye. Mwishoni mwishoni pale mimi namaliza na kusanua. Ni aje?
Salama, you good?
Mzuka.
Kabisa.
Hivi hizi pigo hivi chama gani?
Mimi stylist wangu ni Juju, so Juju most of the time ananivalisha. Yeah.
Na ushawahi kupata questions kuhusiana na the way you dress?
Sometimes watu wanaulizaga unavaaje vaaje. Zamani kwa sababu nilikuwa navaa style nyingine nyingine, siku hizi nimebadilika, so maswali ya unavaaje vaaje yamekuwa mengi. Yeah.
Kuna comment wakati naandaa maswali ya kumuuliza Frida Amani, almost tuna 20 questions, au sio? Kuna mtu aliniambia muulize Frida Amani vipi Msuba ameacha?
Sijawahi alafu huwezi kuamini kutumia msuba maishani. Kwanza sio msuba tu, mimi sijawahi kutumia kilevi cha aina yoyote. Yeah.
Ushasanuka kwamba ukitumia ndio itakuwa balaa.
Nitapaa mimi. I don't know, I'll be flying. Sema sijawahi kabisa kujaribu kwenye maisha yangu, yeah.
Game vipi? Inaendaje? Did you see achievement yoyote tangu umestart game?
Yeah, I'm very proud of myself na timu yangu kwa ujumla. Tulichokuwa tunakitamani, tunakiona kikielekea kufanyika, na kwa mimi hapa kwa upande wangu, moja ya vitu vya muhimu sana naamini ni watu ambao kiukweli nazidi kuwajenga na kuwapata kila siku. So kiukweli tu game iko vizuri, yeah.
Ushawahi kufanya performance ya kwako individual tangu umeanza game?
No, not really, sijawahi, na to tell you why ni kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa sina kazi za kufanya mwenyewe. Alafu pia nilishawahi kualikwa kwenye shows tofauti tofauti, ikanibidi nikatae kutokana na kwamba ndo nilikuwa tuna ngoma moja, unakuta ndo ile niko na tuone, naona bado sijafika kuweza kwenda kuperform kwa sababu wananihitaji kwa muda mrefu sana, walikuwa hawajaniona nikiwa nafanya shows, alafu ukienda kufanya show moja nikaona kama haitakuwa tayari, yani na ngoma moja, yeah.
Sasa siku hizi divas wengi wanaogopa kuwa rappers, au sio? Lakini at the same time hip hop boys wengi wanasema kufanya trap music ni kupiga kelele. Most of them wanasema hivyo. Hizi comment mbili unazireceive vipi?
I think tusijilimit kuhusiana na mziki kwa sababu mi naamini mziki ni mpana sana, na wakati unajiuliza kuhusiana na trap music, trap ni number one song sasa hivi kupitia Billboard Hot 100. I'm sure inajulikana. So ngoma nyingi ambazo za trap zimefanikiwa sana, which means kama imefanikiwa ni mziki ambao lazima ukubalike. Kwa wadada kuchagua rap, sijui sababu ni nini, labda tu wameamua kuwa waoga. Yeah.
Kuna kitu chochote kirahisi wakati unafanya hizi movement za muziki na unaenjoy hicho kitu?
Kiukweli na enjoy support. Nadhani watu wameamua kunikubali kwa sababu wanajua kipaji kipo, so imekuwa ni rahisi sana. Nikifika mahali nikamwambia mimi ni fulani na chana, nakuta hata sihitaji introduction kubwa sana cause wauni tayari wameshanipokea. Kiukweli imekuwa rahisi sana kwenye
Washikaji wanasema hauta make money kwa sababu umejiintroduce kama muhuni. Unajibuje hii?
mimi sio tu muhuni, na wahuni wengi sana duniani ndo matajiri, just so everybody knows ukifuatilia. Na mziki wangu ni mpana sana. Ukitizama kuanzia ngoma ya kwanza Jibebe ilivyokuwa style yake, ukaona tuone tuone hamna uhuni wote, ni mtoto mrembo anachana mziki mzuri. Pull up ndo style ingine, tunarudisha kwa hip hop kwa wauni. But mi nafanya mziki kwa ajili ya kila mtu, so I'm 100% sure I'll be making a lot of money. Yeah.
Wakati unatengeneza concept kwamba utatengeneza mkwanja mrefu sana, kuna jambo unahofia kwenye game?
Kiukweli sijawahi, swali zuri. Damn it. Sijawahi kuhisi nahofia chochote kuhusiana na game, labda sijakaa kufikiria, lakini sioni cha kuhofia kwa sasa hivi. Na mimi akili yangu waga sijipi mauoga yasiyo na maana, kwa sababu naamini experience ya mtu ndo inamkuza mtu. Kama vitu vinaongelewa vingi sijavipitia, kwa nini viogope? Labda nikivipitia hapo mbele nitajua jinsi ya kujibu hili swali. Yeah.
Unafanya kazi kwenye media house, support inakuwaje kwa media houses nyingine?
Kwa mwanzoni nilikuwa nawaza kwa sababu like nafanya radio na nini, so nikawa nahisi kama sitosapotiwa, lakini crazy fact is ngoma yangu kuanzia ya kwanza support nilipata ni kubwa, na ni mmoja wa watu I'm sure inajulikana kwenye hip hop right now, napata airplay kubwa sana mziki wangu. So nadhani watu waliona tu haina maana hii ya kuetikisa anafanya media ingine mkaushie. Yes.
Ipi ni staili bora, kutoa back to back track ama kutoa moja kusikilizia?
Kwa mimi hapa kwa sasa hivi it's more like Kutoa moja kusikilizia kwa sababu nilikuwa najenga mashabiki zangu, kwa nataka nijifunze kila siku.
Tuweke wazi, mimi ni chali yako, au sio? Tumetoka wote safari moja kuja kutafuta ugali. Hivi inampaga shida boyfriend wako sana kukuzoea?
Sina boyfriend. Ulivyoenda. Nafikiri kuna mjamaa fulani hivi unamjua. No, sina boyfriend, I'm single. Yeah.
Did you enjoy to be single?
I do sana. Yaani maisha fulani hivi ya kwangu mwenyewe mwenyewe. Mimi kiukweli kwa sasa hivi siyawezi mapenzi. Yeah, na vitu vingi sana alafu sijui mimi kwanza siyajui yani kiukweli.
Au kwa sababu muoni?
No, hata sio muuni, siyajui, I think. Siyajui na sitaki kuyajua sasa hivi atanichanganya. Yes.
Kuna chali yako wote walishajua mapenzi ukubwani afu yakamchanganya, una ushahidi huo?
Sina unajua bana, mapenzi bana yanahitaji investment kubwa sana. Na kikawaida tunazaniaga ni investment tu ya urahisi rahisi, unachukua mtu una date naye. No, ni kitu kiko very deep kwa sababu mnakutanisha hisia zenu. Ni mtu ambaye unakuwa una connection naye kubwa sana. Sasa kama hauko tayari kujenga hiyo connection, usiwe tayari, usiingie. Naonaga tu watu wengine wanazingwana zingwana, najua hii hakukuwa na connection hapa ambayo ilikuwa inatakiwa. You guys wasn't ready. Yeah.
Wewe unatengenezaga vibe yako vipi? Yaani kama uko bored unatengenezaje vibe?
Mimi nasikiliza mziki. Actually I believe mimi nina addiction ya mziki. Kwa siku nikikosa kusikiliza mziki siku yangu inakuwa mbaya. Yaani najisikia kama siko sawa, kama yani na tatizo. Nilikuwa na jana tu nilikuwa nimekaa na wanangu nikamwambia mimi huu mziki umeshakuwa shida. Yeah.
Female rappers wanakunjiana, unasemaje kuhusu hili?
It's a lie, it's a lie, it's a lie. Mimi sijai kuona hiyo kukunjiana wala nini yani. Yeah.
Okay, na female rappers wengi huwa wanaanza kwa mood nzuri alafu baadaye wanapotea.
Hayo ni matokeo ya vitu vingi sana. Inawezekana ni matokeo ya msanii mwenyewe peke yake inachangia, matokeo ya support kutoka kwa watu anaodili nao, anaopeleka, yani kwa mashabiki, matokeo kwa wadau pia. Kwao ni vitu vingi sana mpaka watu wanapotea msanii. Lakini it's not just female rappers, wanapotea watu wengi sana. Mziki tu, it depends na mtu ameingiaje kwenye mziki. Yeah.
Fifi alishai kuhaso, kusota.
Nimesota sana. Nimesota yani. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kusota, labda kama huyu inaonyesha ndio maana amelegelegea macho. No, mi nimesota kiukweli. I've hustled to be here na nashukuru Mungu kwa sababu unajua ukihustle unakuwa. Mi nina level kubwa sana ya ukuaji ambayo I'm sure vijana wengi, mabinti wengi wa umri wangu hawana kwa sababu ya hustle za hapa na pale. Yeah.
Na hiyo confidence yako wewe inatengenezwa na nini kwenye kuhaso? Unajua wakati wa kuhaso mabinti wengi wanakosa discipline na wanayumba. Unajijengaje mwenyewe au kuna mtu anakutrain bana, wewe pita hapa, pita hapa, pita hapa?
Kwanza nashukuru sana familia yangu. Nimelelewa kwenye familia ambayo nilifunzwa kabisa yani kupigania jambo ni muhimu. Si tumeanza yani atakayeamka asubuhi mazo, atakayeamka mapema akafagia uwanja nitampa nauli na hela ya miogo. Sijui unaona hiyo ni mindset anakujenga nayo kwamba ukiwa mchakarikaji lazima ufanikiwe. So kwenye maisha yangu yote nimekuwa kwenye kutafuta yani, kwa sababu tayari nishajengwa hivyo. So I believe hii nimekuwa nayo tokea mdogo na naendelea kuwepo nayo, najifunza kila siku, lakini pia nakutana na watu tofauti, nasikiliza experience zao na mimi naanza kukua, najionyesha wapi nikae, nisikosee wapi. Yeah.
Collaboration gani ambayo unaiwaza usiku na mchana na unaitamani kutoka East Africa?
Swali zuri sana. Mimi one of my biggest inspiration anaitwa Stella Mwangi. Alini-inspire tokea zamani sana kufanya mziki, na zamani nahisi nilikuwa dina sound kama yeye wakati nimeanza anza. So nikipata collab na yeye I think itakuwa moja ya ndoto zangu kubwa sana nimetimiza. Yeah.
Kukosekana kwa matamasha makubwa ya muziki, si ndio? Kukosekana kwa vitu kama Bongo Star Search ambayo ilikuintroduce wewe kwa watu na watu wakakufahamu. Kuna ua game, kunafanya watu wasitoke wengi.
I think yeah, inaua kabisa game kwa sababu tukiwa kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akaonesha, Inakuwa rahisi sana kukuza kwa sababu kama mtu ana kipaji chake na kwa sababu njia haiwezi ikawa moja tu, kila siku inabidi nikutafute wewe ili uweze kunisaidia mwanangu nitoke. Lakini kukiwa kuna matamasha, nitaenda siku moja, nitajionyesha pale, nitachana, watu wataniona, watasapoti. Ni kukiwa kuna kama vitu kama BSS, mtu ataenda, nitaenda pita pale, hata kama nisiposhinda hela, mimi sijashinda hela, lakini watu wengi wataniona, inazidi kukuza kuliko tu kuwa unatafuta njia moja ya kupita. Kwa kiukweli nina uhakika wa 100% kama matamasha yatazidi kupotea, ni game linakufa.
Kuna mchizi aliniambia muulize Frida Amani anawajua Maslay Queen.
I do know them, man. Nawajua wajua. Si hawa dada warembo warembo nini yani maisha yao mucho mucho. Nawafahamu. Wapo hapo. Sema mimi sio mmoja wao. Yeah.
Na ukipewa nafasi ya kucomment life lao,
Fake it till you make it, baby. We kaza tu mwanangu mpaka mchongo ukubalike. Sina tatizo nayo. It's good. Yeah.
kuna jambo linakuboa sometimes na unakosa nguvu ya kulisemea kwa sababu still bado hujapata fan base kubwa.
Wow, nice question. Yako mengi ambayo I think yanahitaji kutolewa neno. Naamini kusapoti au kusaidia watu hakuhitaji hela. Sometimes hata your voice can help people. Na mimi ni mmoja wa watu hata kupitia labda my Twitter, Instagram, sometimes nikikerwa na vitu na visema. So I believe kama ningekuwa na bigger mashabiki wako wengi zaidi wanaonifikia na watu wengi sana wanaofahamika, ingekuwa rahisi hata mtu mwingine kusikika na labda kubadilisha baadhi ya vitu. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kitambulisho cha taifa ushapata.
Hi, my friend, my friend, my friend. Kwanza leo yenyewe nimetoka saa 12 ya asubuhi naenda kutafuta kitambulisho cha taifa. Ubaya, nimetoka mpaka nimekaa, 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 nikasema nitakuja kuchelewa kwenye interview yako, naomba nirudi. Nimeacha. Na hiyo nimeshazunguka hapo. Sijui, I don't know. Unajua, I have to talk about this. Ukitizama kiukweli tu Tanzania, kwa mfano mwaka 2018 ukuaji wa internet ya watu kuingia ilikuwa ni asilimia, ilikuwa milioni 23 kwa mwaka 2018, which means sasa hivi wamezidi kukua. Alafu kati ya milioni 23, asilimia 80 ya watu wanatumia internet kupitia mtandao wa simu na hao 20 ndo wanatumia kwa hiyo nyingine. So internet ni imekuwa kubwa sana. Kwa mtu anaweza wakafungua njia ya rahisi ambayo tukamalizana mamichongo yetu kupitia internet, tusiende kuhangaika nayo. Sasa imagine nitoke hapa niende NIDA. Nikimaliza NIDA, nikifika nitaambiwa ili upate nipewe ile ambao form tu, probably ningeweza kuipata mitandaoni. You understand? Nikitoka NIDA, nitoke hapo niende kutafuta walipo maafisa utendaji. Nikifika pale, probably hata wangeacha pale ingesaidia, unajua zile form. Nikifika pale nizijaze, a lot of process ambazo hazina maana. Yaani kiukweli tu hazina maana. So I think wakifanikisha hiyo kuiua watatusaidia sana, tumechoka.
Ukikutana na Rosaree ama ukiambiwa umshauri jambo Rosaree, utamshauri jambo gani?
Aendelee kukaza tu cause tunahitajika, mziki ni unatuhitaji. Yaani hili ni soko ambalo ni la kwetu. We need to kill it. Yes.
Ukiletewa ngoma studio pale, labda una programu yako na Iran, au sio? Ukaicomment ngoma ni mbovu, unaangaliaga nini?
Kama mbovu mbovu kweli. Unaweza kusikiza ngoma ukasema, this song labda hata ilivyokuwa produced maybe inahitaji ziada labda wa production au msanii mwenyewe bado hajakuwa na nini, cause mimi ni ngumu sana kusema huyu msanii hajui. Inabidi nitizame vitu vingi sana cause naweza kuta tu ni labda alipoenda studio, akati ana rekodi ilikuwa vipi, a lot of things ambazo hata si tushapitia, nishaambiwa sijui sana kati nafika mpaka hapa nilipo. So waga naangalia vitu vingi, so mara nyingi ni mara chache, lakini najua kama ni ngoma mbovu, najua hii ngoma ni mbovu. You have to know it, yeah.
Kuna mchizi anasema ushawahi kuhongwa labda ili upige ngoma ya mtu uipe airtime.
Kiukweli sijawahi kuongoza, sijui kwa nini hamniongi au mnaona sio muuni wenu. Sio sawa, mnionge bana. No, sijawahi kuongwa hata shilingi 10, yeah.
Kuna albamu yoyote ya msanii wa kike wa Tanzania ushawahi kuifuatilia na unaijua?
Nyingi ya Vanessa Mdee.
Nilifuatilia Money Mondays ya Nandy, the African Princess. Nilienda kwenye nanili yake wakati anaiachia launching, nikapenda, so yeah, nimeifuatilia, yeah.
Ukiona rap hailipi, hip hop side, uko hip hop side sasa hii. Ukiona hailipi, are you ready kuhama na kufanya singeli, kufanya other music?
Kwanza mimi na uwezo wa kufanya mziki mwingi sana. Na mimi sina imani ya hip hop hailipi. Na siamini kama itakuja kufikia hatua ya mimi kuamini hip hop hailipi. Yeah. Lakini watu wakiniona kwenye miziki mingine wajue ni kwa sababu uwezo ninao na sitokaa nijilimit kuhusiana na sanaa yangu. Yeah.
Ishai kupigwa ngoma yote ya singeli ikakubamba ukacheza?
Ile tunakulaga ile ilikuwaga noma ile. Yeah, mi shabiki sana. Afu shabiki yule mchizi yule anaimba kama anaongea fulani. Anaitwa nani yule babu yule? Kama mwanya hivi. Msahau jina. Sijui nani huyu, mnoma sana wa Singeli, namkubali sana. He's good, yeah.
Aina ya mavazi ambayo unavaa yalishai kukuletea kipingamizi kuto kuingia kwenye ofisi fulani au ukatafsiriwa vibaya?
All the time, all the time. Yeah. Ni watu wanaweza kazania muuni, muuni afu kiukweli ndani ndani hata mimi sio muuni kiasi hicho. Binti wa watu tu hivi wa Mungu sana na nini sema hawajuagi. Ishanizingua zingua mara nyingi hata kwenye hizo nida nida hizo narudishwa kila saa. Katafute kanga. Bado mmenirudisha siku 6, bado mnaniambia kanga. Stress, yeah.
Wewe na Minali ni washikaji tu, marafiki ama what's going on?
Undugu labda, eh? No, we are good friends, we are good friends. She's one of the people ambaye anajua she can count on me. Yeah. Yani kuna wale wauni ambao wanajua nikiwa na shida naweza nikamtafuta Frida na akatatua kwa njia yoyote ile kwa sababu namjali na nampenda. Yeah, she's one of those people, yeah.
Ushai kufungua labda message DM, kaja jamaa tu buda tu, au sio, kakuelewa. Inakuchukuagaje? Unafungua profile yake, unamwangalia all pictures na nini na nini, afu ndo unamkataa ama unafanyaje? Au pale pale una reply tuone leo, ndio nataka tujue huo mchongo.
Sijai kujaribu kureply lakini naingiaga nikiona hiyo message nakupenda, naingia DM vizuri, namwangalia huyu nani huyu kaka hajaoa kweli? Mbona kama mzuri mzuri na yeye tunaweza tuka no, lakini hapo naishia hapo hapo kwa sababu siamini kama kwenye DM unaweza ukanipata. Sina hiyo imani kwenye akili ya.
Kwa hiyo Frida Amani hawezi ku hang out na mshikaji wa design gani?
Ubaya wa mimi sasa na hang na kila mtu. Sasa sijui wa design gani. Labda huyo mtu awe hajajielewa. Sema na washikaji wengi tu hawajajielewa. Mimi na hang na kila mtu bado. Everybody is my friend. I know. Yeah. Yes.
Na tuseme maisha ya kawaida Frida, home, ghetto, kaja Amina, kaja sijui nani, kaja nani. Msosi gani dakika sifuri unautoa na watu wanakula na wanafurahi?
Wali maharage, wali maharage. Mimi ni shabiki wa wali maharage tokea nikiwa kadochi. Nakula sana wali maharage na ndo chakula ambacho najua kukipika pia vizuri kabisa. Yani ni wali maharage fulani hivi, na sasa hivi nimekuja hadi naweza hadi kuweka na nazi. Oh, no. Yes, wali maharage.
Watu wako wanajua labda ugumu wako, the way you act na nini, labda ungetaja kitu fulani vinoma, kumbe ubo wa marage.
Yes. One thing, umekaa hapa na mimi umeni experience. Huo ugumu kweli ni uko hivyo kweli au mmejiwekeaga tu kichwani?
Si ndio maana nashangaa uko single.
I know, right? I know. Si mimi sio mgumu kiasi hicho bana. Mgumu niache kupika mamangu mnamjua. Si ataniua. Yeah.
Kuna mchizi anasema zamani ulikuwa unavutia zaidi kuliko sasa hivi unavyopaka makeup. Unamjibuje huyu jamaa?
Mimi I'm comfortable the way ninavyoamua kwa sababu mimi ndo na make decisions za mimi nataka niweje. So mimi nikipaka makeup na enjoy, lakini pia mara nyingi sana wauni wananiona nadunda mtaani sina makeup, so inategemea tu. And I'm happy about it. Like afu siwezi kumpinga maoni yake. Yeah.
Radio Life. Jambo gani rahisi kwenye radio?
Connection na watu. Mi napenda sana kuongea, napenda conversations ambavyo mi naweza nikakaa na mtu tukapiga story. Na mimi kwenye redio nadhani kama ushanisikiliza utajua ni mtu ambaye napigaga story na wauni wangu. So hilo ndo jambo rahisi kuliko vyote kwenye redio, kukaa tu nikiwa naongea na wauni wangu. Na enjoy sana, yeah.
Kuna mchizi yoyote ama manzi yoyote yuko pia naye kwenye radio, ukimsikiliza unakuwa interested, unajifunza jambo?
Yeah, wengi sana, wengi sana. Nikimuondoa ndugu yangu Kiherehere Mina, tumuondoe. Kuna wakina Mami, kuna wakina Ami, Alia, Calypso, she's really good 'cause tell you what, akati na niko school, Calypso nilikuwaga namsikiliza kwenye Kiss. Nadhani alikuwa anatangaza Kiss, I'm not sure kipindi hicho. Na niliwahi kumtext hadi DM nikamwambia wewe ni mnoma sana, mimi nakukubali sister. Miaka hiyo. So yani wako watu wengi sana, alafu mimi ni mtu mrahisi sana kukubali wauni. Yeah.
So ni girls ambao na appreciate sana.
Na appreciate sana na kwa sababu nimepata chance ya kuwasikiliza deep. Ubaya kuna wengine nawasikia na natajua walikuwa wanoma sana, lakini kwa bahati mbaya sijui nilikuwepo wapi wakati wao ni wanoma, nikafeli kuwasikiliza. Nadhani kipindi kile mziki pia nao ulikuwa umenicharusha sana. Yeah.
Basi limeisha hilo. Kiongozi gani wa siasa unatamani siku moja upige naye story in deep?
Wow. I love Zitto, lakini natamani sana siku moja nikae na Fatma Karume. I think nitajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Napenda personality yake. I love the fact kwamba mbali na yote aliyoko nayo, because she's a very strong woman. Unasikia maneno yake, unasikia attitude. Yani kuna wale watu ukiwasikiliza unajua attitude zao kabisa, lakini pia unaona kwamba bado ana utani, ana uchekesho. Hiyo I think that's one of the best qualities kiongozi yoyote anatakiwa kuwa nayo. So nikipata chance ya kukaa na Fatma Karume will be dope, yeah.
Wanaamini watu kwamba sasa hivi muziki hauendi hivi hivi dry, lazima kuwa kuna beef, kuna romance, kuna kiki, kuna vitu vingine kibao. Have you planned kufanya jambo kama hilo lolote ili utusue faster?
Kiukweli sija plan na maneno wengi, oh, fanya fanya hivi, fanya fanya hivi, lakini mimi siamini kwenye hiyo, especially for now I don't believe in it, but you never know, inaweza kaja siku moja likikikiki lo, hii lo fulani huyo huyo hapo nimetoka na wewe, no money aje. Yeah, I know, yeah.
Basi sawa, kuna jambo ambalo siku moja ulishai kupitia huwezi kusahau, unataka kushare na washikaji wa Dozen Selection, because I believe exclusive nyingi nimeangalia zinazofanywa, sijui kama ushaikutana na exclusive dope ambayo inagusia vitu vingine tofauti sana. Tuambie leo kitu kimoja ambacho watu wanakuchukulia easy lakini ushai kukipita na unaamini kwamba you are hero tokea pale.
Vitu vingi sana, but one of the things nakumbuka kipindi niko shule kwenye hasu hasu zangu nasoma Ngaramtoni, mahali ambapo ma radios na nini ilikuwa ni Njiro. Mi nilishawahi kutembea kutokea Kilombero, kama unapafahamu Kilombero, Kilombero sokoni, kwa sababu nilitoka Njiro nilikuwa na 500, so ile 500 ikanifikisha Kilombero, nikapiga troti troti mpaka Ngaramtoni. Sijui ni tuseme ni mbali, ni kama kwa hapa Dar es Salaam ni kama Tegeta na labda ITV au Mwenge hivi, yes. So nikatroti nikatroti, alafu nakumbuka kitu kimoja, wakati na troti pale walikuwaga juu kuna bango kubwa sana ambalo lilikuwa lina promote show fulani hivi. Kwenye hilo bango nakumbuka nilionaga picha ya Vanessa na Joh Makini. Nilikaa pale chini nikalia sana, nikamwambia Mungu, mimi natakiwa kuwa kwenye haya mabango Mungu, unajua. Nikamaliza, nikanyanyuka, nikatroti nikatroti mpaka shuleni. Hiyo I will never forget that moment, yeah. Ilikuwa moment ya hisia nyingi sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unataka labda umkutanishe Vanessa na Joh Makini on one track.
I don't know if it happen itakuwa nzuri, lakini nilivutiwa sana, nilitamani kuwa na mimi kuwa mmoja wa wale watu ambao watakuwepo kwenye yale mabango. Ni watu ambao wameniinspire sana. Vanessa is one of my biggest inspiration. Mimi nimetangaza kwa sababu ya Vanessa. Mama alinishauri tu, oh, unampendaga Vanessa Mdee, kwa nini usiende ukasomea hata media? And I did. So yeah.
Tuseme tuna imagine show yako ya kwanza. Hebu imagine, tuna imagine together show yako ya kwanza ambayo kuna mass ya watu pale. Jambo gani utali introduce pale watu wajue kwamba show huwa zinafanyikaga hivi?
I think hiyo itakuwa ni surprise. Yani sijui nisemeje, lakini I believe nitaandika historia kubwa sana kwenye show yangu ya kwanza mbele ya watu wengi sana. 'Cause trust me, mimi ni mnoma. Yeah.
Kwani female rappers wanakosea wapi wakati wanafanya show?
Sasa hilo swali gumu kidogo kwa sababu kiukweli, to be honest, sijawahi kukaa chini nikafuatilia sana show zao.
Yeah. But labda kama show za watu wengine ambazo tunaziona ni mbovu mbovu, sometimes unakuta labda seti, labda yeye mwenyewe hajajua jinsi gani ya connect na mashabiki yake, but I'll promise you show yangu ya kwanza itakuwa noma sana.
Ushawahi kuchorewa ngoma?
Hapana, sijawahi kuchorewa ngoma, lakini nimewahi, mtu amewahi kuweka vimaneno wakati tuko studio kwenye chorus. Kwenye verses zangu mimi ni mmoja wa watu wagumu sana kuandikiwa because I believe na uwezo huo for now, why using other people, yeah.
Msanii mmoja wa kuimba ambaye akipanda on the stage, wherever you are, kama uko kwenye hiyo ground, lazima utasogea mbele kumpa support.
Oh, mi ni shabiki sana pia wa Maua Sama, so Maua akiwa kwenye stage na kapenda kama Maua, yani naonaga ni kanyamwezi, yani kakiwa kanaimba pale na enjoy sana. Yes, yeah, Maua.
Majuzi mlikutwa na msiba wa mkurugenzi wenu Reginald Mengi. Ulishawahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye kabisa, lakini nilishawahi kumuona ofisini na nini na nini. Sio mtu ambaye nimewahi kukaa naye chini, ila nimeshawahi kumuona zaidi ya mara moja ofisini. Yeah.
Na stori zake, umefanya kazi kwenye makampuni yake for long time, ulikuwa unaambiwa ni mtu wa design gani?
Kwa yeye tutasikia tu mengi as in kwamba alikuwa ni mtu very humble, alikuwa anajua ground zake na power yote alokuwa nao, lakini hakuwahi kutaka kumdominate mtu mwingine au kumuonesha mimi na power na nini. But mimi I feel like nina experience zaidi na mtoto wake ambaye ninamjua, ambao ndo na connection naye. So labda yeye ndo naweza kuongelea. She's one of the, sijui nisemeje, watu wenye mioyo mizuri sana niliwahi kutana nao duniani. Yeah.
Watu wanaamini kwamba wewe kwenye kituo chako unachofanya kazi ndo mtu ambaye sasa hivi unakuwa popular kwa sababu ni rapper. Usha plan kufanya jambo lolote kuhusiana na Mengi?
Swali zuri. Kwa sasa nisiwe muongo, sija plan kufanya hivyo, lakini tuendelee kuona. Kwa sababu unajua mtu alofanya mambo makubwa kama yeye, historia yake haifutikagi na watu kucelebrate historia yake hatumalizagi. So hapo mbeleni naweza nikawa surprise.
Umefika nusu ya maisha ya umaarufu, unaendelea kuwa maarufu, unaenjoy lolote kwenye maisha ya umaarufu?
Na enjoy simu za wauni nini wakiwa wananipigia wananiambia fulani nakupenda na nini. I enjoy that a lot. I feel like ndoto yangu ilikuwa ni kupata hao watu. Kwa hiyo na enjoy. Sijafanikisha kile ninachokitaka bado kwenye uhusiana na fame na nini na napotaka kuelekea. Kwa hiyo siwezi kusema kwa ukubwa kiasi gani na enjoy, lakini kwa watu mashabiki nilioko nao na enjoy sana kudeal nao, yeah.
Mtu mwenye fame zaidi ya wewe akifanya jambo gani unachukulia kwamba huu ni uwake?
Na, akianza kutafuta tafuta makiki makiki ya ovyo, you already have it. Unataka nini tena ndugu yangu? Wewe you are a star already. Tuna heshima na wewe, tunakuaminia. Sasa kwa nini uanze kufanya vitu vya kijingajinga? Kuna watu unajua hii mtu anaweza hata akaropoka tu kitu cha ajabu au akafanya kitu cha ajabu for no reason exactly. Ukitizama hii inakusaidia nini? Inauza mziki wako? No. Mi wanani they usually bores me at that.
Frida anakaa ndani sana, hatoki kujichanganya na rappers wengine. Rappers wachache wanamjua Frida. Is it true?
Yeah, that is a lie. Mimi niko kila siku kila kona. Hiyo ni uongo mkubwa sana. No, nadhani mimi ni mmoja wa watu ambao natoka sana, nakutana na wauni wengi, na kama ukinikuta nimejifungia ndani ni labda kuna vitu personal najaribu kudeal navyo nivimalize, ndio maana najifungiaga ndani. Lakini otherwise mimi ni mmoja wa watu ambao huko nje unaweza ukanikuta popote tu, ukashangaa hey, wewe uko huko. Yeah.
Kwa kumbe kuna issue huwa inakukaba sana, unaweka uhuni pembeni, unajifungia, unalia.
Oh, yeah. Oh my God. Sijapenda hilo swali la kulia. Mimi nalia. Yes, I do cry. Yeah, kuna vitu vinanifikaga na naaminigi pia nikilia vinanisaidia kutoa. Yeah.
Mfano Frida akikwama kabisa jambo lake, yani mchongo wa uende, anamwambiaga nani?
Wow. Kwenye mama yangu ni mmoja wa watu nawapigia sana simu kuwaambia mchongo wangu umefeli, au baba Mara nyingi pia babangu naongea naye kwa sababu babangu ni watu ambao haongei sana, lakini anaweza kupa points za chap chap zikakubadilisha. Ila maza sana kweli nampigia, na marafiki pia. I have a friend ambayo Grayston, I think nimemwambiaga hadi vitu visivyomuhusu kwenye maisha yake. So na yeye na Mina pia namwambia vitu vingi sana. Na rafiki yangu anaitwa Asteria, I told her a lot of things, yeah.
Grayson alishai kuzingua kitu kwa mchana?
Mara nyingi sana tushagombana, nataka mpiga hata ngumi nimvunjilie mbali. Yes, yeah.
Thank you for your time.
Thank you, thank you, thank you. This is really nice, man. Yeah. Asanteni sana pia mashabiki kwa support yenu, naiona na ni kubwa sana. Please endeleeni kunisupport. I believe mimi ni mmoja wa watu tunakuja kuandika historia kubwa kimuziki. Unaweza ukanifollow pia kupitia Instagram kama Frida Amani Official. Yes.
True.
Pra, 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 pra.
Ushai kuvaa bukta?
Yeah. Nishai kuvaa bukta. Stupid. Unauliza kwa nini nimewahi kuvaa bukta? Mimi nishai kuvaa bukta na napenda kuvaa bukta.
Weusi wakikupa nafasi kuwa female rapper wa kwanza kwenye kundi lao,
Itategemea kuna nini napewa. Yes. Wataika nini mezani na nini, because you know, nikafanye nini jamani? Mbona miaka yote hamjaikuwa na dada, why now na nini? There's a lot of things I will ask myself, yeah.
baada ya BSS walikupa nafasi, ule mchongo uliishia wapi?
Ha, swali zuri. Ule mchongo nadhani mimi nilifeli kwa sababu kipindi kile nilikuwa siko tayari kufanya muziki. Nilikuwa sijakuwa kimuziki. Ningepoteza, afu pia watu mngekuja kunichukulia poa. Ah, huyu dem tulikuwa tunamkubali, afu hivi ndo anavyofanya hivi. Mngenichukulia poa. Yeah.
Na ukipewa nafasi kukaa kwenye meza ya talent show, like kama ni BSS ama other talent show, mnachambua hii na hii na hii, unakuwa jaji pale, jambo gani ungelizingatia unahisi majaji wengi wanafeli hapo?
Kipaji chenyewe ningeangalia sana hichi kipaji, lakini pia image ya huyo mtu. Hata tufanyaje, tukimbie wapi? Image is the number one thing, yeah. Yeah. Thank you.